Na familia zaidi ya 3,000 zimekita kambi huko Osodo na Chwowe, eneo bunge la Karachuonyo, kaunti ya Homa Bay, baada ya mvua kusomba nyumba zao. James Latano yuko huko, hii hapa taarifa yake.
Naam, shukran. Niko katika kituo cha kibiashara cha Chwowe katika eneo bunge la Karachuonyo, kaunti ya Homa Bay, ambapo kwa sasa kufuatia mvua ambayo inanyesha katika kila pembe la jamhuri, wafanyabiashara katika eneo hili hawajawachwa nyuma. Wafanyabiashara takriban 400 wametoka katika eneo hili na wamepata makazi mbadala katika shule iliyoko hapa karibu. Katika eneo hili la kibiashara watu wanakuja hapa kwa pikipiki kuchukua bidhaa katika eneo hili, lakini kwa sasa nyuma yangu kuna mashua ambayo inatumika kama njia ya kuingia katika eneo hili la kibiashara na pia kutoka. Akiitikia wito wa wafanyabiashara na wakazi wa eneo hili alipofanya ziara katika ufuo wa Chwowe na Kobuya katika eneo bunge la Karachuonyo, Gavana wa Homa Bay Cyprian Awiti akitoa mchango wa kaunti kwa waathiriwa hawa alitaja janga hili kama ya dharura, hivyo basi haja ya haraka na hatua za haraka zinahitajika.
The River Miriu comes with a lot of flood from up hills, getting into Lake Victoria. For that reason, it bursts quite a lot. I have talked to the Minister of Water in Nairobi. They sent a team here to look at the issues so that we can mitigate this issue once and for all. Because we can't keep on having these floods every time, every year, we have this kind of problem. And there's a survey coming to look at what can be done in this area so that we deal with it once and for all.
Kulingana na Hassan Otieno ambaye ni mkazi wa eneo hili la Chwowe na pia mshauri wa mazingira, alisema kwamba kuna haja ya washikadau wote kusaidia hali ambayo kwa sasa inatisha maisha ya wengi ambayo wanapata riziki yao ya kila siku kwenye ziwa Victoria.
So our humble request is one, to the county government, please let's adapt to the climate change adaptation policy. We would like all of us to know that environment and economy are both sides of the same coin.
Ikiwa eneo hili ni maarufu wa samaki ambayo inauzwa katika soko mbalimbali katika kaunti hii ya Homa Bay, dua lao kwa sasa ni kwa serikali kuu na serikali ya kaunti iwasaidie ili warudi hapa waendeleze biashara yao ili kuinua uchumi wa kaunti ya Homa Bay. James Latano, runinga ya Citizen, kaunti.